Asubuhi njema, Jumamosi nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa pamoja, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na ni neno la Inuka na BHB, kipindi ambacho wadini kila siku ya Jumamosi saa 11 alfajiri hadi saa 2:30, kikiletwa kwako nami Benson Mwanza, na hili neno ambalo tumeweza kulipata kwenye kile kipindi. Neno la himizo leo hii nataka niweze kusoma kwenye kitabu cha Wakolosai, kwenye kitabu cha Wakolosai sura ni ya kwanza mstari wa 9 hadi 11. Inasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wake kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hapa tunaona kwamba ni Roho Mtakatifu wa Mungu alimfichulia Mtume Paulo kuombea kanisa, huku pia akitufichulia katika kanisa la leo kuelewa na kufahamu mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Na unaona pale mstari wa 9 anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia. Tulisikia nini? Tulisikia ili kanisa ni la imani moja na sisi. Tulisikia mnampendeza Mwenyezi Mungu. Tulisikia mmemkubali Yesu Kristo. Basi hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, kwa sababu mliokoka, kwa sababu tuliokoka. Yaani anasema kwamba hawakuacha kutuombea. Na unaona pale kwa sababu gani? Kwa sababu ndio tumeokoka, ndio tunamjua Yesu, lakini kuna ile njia tunayostahili kuifuata. Na ndio sababu Paulo mtume anaanza na kusema tulivyosikia tuliwaombea dua kwa ajili, tulifanya maombi na dua kwa ajili yenu. Kwa sababu gani? Ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake. Yaani tuweze kufahamu, tuweze kuelewa mapenzi yake huyu Mwenyezi Mungu katika hekima yote. Na hii hekima ukuja kwa kumcha Mungu. Na unapomcha Mungu utataka kutembea kwenye mapenzi yake, na yale mapenzi yeye atakufichulia. Na unaona Paulo anaendelea kusema katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Pia haya maisha ya wokovu tunastahili kutembea na ufahamu wa rohoni ili tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu, jambo la kwanza, kwa hekima yote, na pia tuweze kuelewa mambo ya rohoni. Maana tusipoyaelewa tutajipata tukibambanya, tukibahatisha. Hata mapenzi ya Mungu yenyewe hatutayaelewa, maana mambo ya rohoni hatuyafahamu. Na haya mambo ya rohoni yanafahamishwa ama yanawezeshwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Huyu Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye anayetuwezesha kuyafahamu mapenzi yake, tuweze kujazwa na maarifa ya mapenzi yake, yaani tuelewe kile Mungu anataka tufanye. Angalia, anaendelea kusema mwenendeni kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Yaani ndio tumeokoka. Asubuhi ya leo unapoamka, unapoendelea katika shughuli zako, ndio tumeokoka, lakini Mungu anataka tuenende kama ilivyo wajibu wetu kwa Bwana. In simple, tutembee katika mapenzi yake na tufanye kile ye mwenyewe anataka tufanye, na ili aweze kutukuzwa, na ili watu waweze kuangalia na waseme kweli huyu mtu ako na Mungu ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeenenda kama ilivyo wajibu wetu katika Bwana. Ndio tuko na wajibu kama Wakristo katika hiyo biashara, katika hiyo kazi unayoienda, uko na wajibu. Popote pale ulipo uko na wajibu, unastahili kuenenda katika huo wajibu katika Bwana, mkimpendeza kabisa yeye pekee, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Hapo ndio nataka zaidi, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Tunapotembea na Mungu na kufanya mapenzi yake na kufahamu maarifa ama kujazwa na maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, Kuna mambo ambayo hutukia tunapoenenda kama ilivyo wajibu wetu kwake Mwenyezi Mungu. Kuna mambo hutukia, tunabarikiwa, unapata, unakuwa. Na neno linasema mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Kila kazi njema. Si eti ni wakati ambapo umebarikiwa unajipata kwamba kuna mambo ambayo hufanyi. Na asubuhi ya leo tunapoendelea kuzungumza, nataka tu uelewe kukua katika kila eneo, kupata baraka katika kila eneo. Hii ndiyo Paulo anaombea ili kanisa. Aliomba kuwa tutembee katika njia za haki, tukimpendeza Mungu katika vyote tunavyovifanya au kutenda, tuzae matunda kwa kila kazi njema tunapokuwa kiroho na kuendelea kujawa na kutembea katika maarifa ya Mungu kwa ukamilifu wake. In simple, anatuambia ushirika wetu uwe wa karibu. Mungu anataka maisha yako wewe ambao unanisikiliza, unapoamka kuelekea katika shughuli zako, anataka maisha yako yawe na matunda katika kila kazi njema unayoifanya. Anataka wewe uzidi katika maarifa yake, yaani uishi maisha yaliyo bora na yaliyotawaliwa kila eneo, yaani a balanced life. Nyakati nyingi kama mwanadamu tunajipata wakati tunakuwa na kuzaa matunda mengi ama kufanikiwa pamoja na kunawiri maishani, hatupati tena muda wa Mungu wetu. Hatuna wakati wa kusoma neno au kuhusika katika shughuli za kanisa. Jinsi tunavyoendelea na kupanuka na kupanda katika kazi zetu, ndivyo tunapunguza muda wetu na ambao tulikuwa tumejitolea kwa masuala ya kiroho, na lazima kuwe na jambo ambalo sio sawa. Na ndiposa Paulo anatuambia mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana. Yaani ni wajibu wa Mungu tufanikiwe, ndio. Ni wajibu wa Mungu pia tuendelee na kazi yake. Si wakati na ambapo tumebarikiwa tunaiacha. Wakati tumebarikiwa na tunaiacha, basi kuna kasoro pale. We jiangalie. Mungu amekubariki. Unapoamka na kwenda kazini, hiyo kazi imekufanya usahau wajibu wako katika Bwana. Wajibu wako katika Bwana ni kuhakikisha unalisoma neno la Mungu, ni kuhakikisha unashiriki pamoja na washirika wengine, ni kuhakikisha kwamba unaomba, ni kuhakikisha kwamba yote unayafanya. Kwa sababu anasema alituombea tu pia tuwe watu na ambao tuna ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni utakuwezesha kujua nafaa kufanya hili kwa wakati huu. Yaani itakuwezesha kubalance haya maisha. Kama ni wakati wa kanisa uko kanisani, kama ni wakati wa kusoma neno uko wakati wa kusoma neno. Tuko katika ya maisha. Kama ni wakati wa kufanya kazi ni wakati wa kufanya kazi. Lakini kusiwe na lolote lile na ambalo limepita lingine. Kuwe na a balance. Kwa hivyo wakati unajipata hakuna balance, basi pale kuna shida. Maisha ya Mkristo ni maisha ambayo yanastahili kuwa yanakuwa kutoka utukufu hadi utukufu. Yaani kukua katika utukufu wa Mungu katika kila sehemu, pasipo na moja imewachwa nyuma. Kumaanisha unapiga hatua katika kazi zako, familia yako, watoto wako pia wanakuwa kwa nguvu katika imani na haki. Na wakati huo huo pia wewe unazidi katika maarifa ya Mungu. Angalia, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Yaani unamwelewa huyu Mungu, unazidi kumwelewa na mnatembea katika ushirika, kwa sababu utawezeshwa, mkiwezeshwa kwa uwezo wote, kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake. Unapoamka kwenda katika hiyo kazi, usitumie nguvu zako. Taka zaidi kumwelewa huyu Mwenyezi Mungu. Taka zaidi ufahamu wa rohoni. Taka zaidi hekima. Maana ndio itakuwezesha kufanikiwa katika hiyo biashara, ndio itakuwezesha kufanya vyema na hata katika hiyo ofisi. Watoto wako wanastahili kuonekana wakikua kiimani, kwa sababu wewe umebalance. Umeweza kutembea kama Mkristo katika wajibu wetu katika Bwana. Angalia Biblia inatuambia neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Pale ni katika Petero wa pili sura ya kwanza mstari wa 2. Unahitaji neema zaidi maishani mwako pamoja na amani iliyozidi. Hiyo ndio unayohitaji. Basi kama hiyo ndio unayohitaji, tafuta zaidi kuzidiwa na maarifa ya Mungu.
pamoja na Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Na ile neema Yesu, Mungu anasema ya kwamba yeye huwapinga wenye kiburi na yeye huwapa neema walionyenyekea. Kunyenyekea ni kulitii neno la Mungu. Kunyenyekea ni kuhakikisha unafuata mapenzi ya Mungu, umeyafahamu na unayafuata. Kunyenyekea ni kuhakikisha kwamba unakuwa katika maarifa na kumwelewa huyu Mungu zaidi, katika ufahamu wa rohoni. Na pale anasema na ile amani ikiongezwa katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Ishara moja ya kutaka kujua Mungu yuko pamoja na wewe ni amani ya moyoni inayopita fahamu za wanadamu. Inaweza kuwa mambo ni mazito, lakini bado uko na amani moyoni mwako. Hiyo ndiyo Petero pale anatuombea neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu, na ili tuweze kubalance haya maisha, na ili tuweze kuwajibika kulingana na mapenzi ya Mungu, na ili tuweze kuweza kuelewa mambo yote hata ya rohoni, na Mungu atakuwa anatubariki. Mungu hataki upungukiwe katika sehemu yoyote ya maisha yako. Katika mstari wa 11, katika hicho kifungu tuliweza kusoma pale Wakolosai, Paulo anaendelea na kwenye maombi akitangaza kwamba ujazwe nguvu zote kulingana na utukufu. Sababu Mungu anataka kujitukuza, Mungu anataka utukufu wake uwe juu yako. Unaweza kuwa mtu wa kuzaa matunda mema na umejazwa nguvu iwapo tu utamruhusu huyu Mungu. Utalitii neno lake, utakuwa na ufahamu na maarifa zaidi kuhusu huyu Mungu. Mungu anataka uishi maisha yaliyo sawa pande zote. Unaweza ukawezesha mapenzi ya Mungu maishani mwako kwa kutembea katika kuzidiwa na kuelewa zaidi maarifa ya Mungu, yaani kumfahamu zaidi. Mungu wetu tuwezeshe katika hili. Ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo, ya kwamba tutakuwa katika kila eneo na kukufahamu wewe zaidi na kubalance maisha yetu. Tuwezeshe mfalme wetu na Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asante sana, barikiwa zaidi kwa yule ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Asante sana, Mungu akubariki. Kama hujasubscribe na kuomba tafadhali kwa heshima subscribe, niwezeshe kufikia wengi na Mungu atakubariki. Amen. Barikiwa.